Jambo jingine ambalo nitalitaja katika membari hii, wa min al-ahkam, na miongoni mwa hukumu zinazopatikana katika mwezi wa Dhulhijja katika yale masiku 10, qala ahlul ilm yustahabbu fiha al-iktharu min al-a'mali salihah, inapendeza ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja kukithirisha katika amali njema, min qiraati al-Quran, ikiwemo kusoma Quran, wa dhikri, kuleta nyiradi adhkari mbalimbali, wa dua, kuomba dua, wa tasadduq, kutoa sadaqa, wa siyam, kufunga, wa dhabhi, kuchinja, na ibadati mbalimbali. Yapendeza katika masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja Waislamu kufanya amali kwa wingi, kwa kuwa ni msimu. Wanasema ulama, wayustahabu aidan siyamu ayami al-ashri min Dhulhijja illa yawm al-Eid, na vile vile katika amali zenye kupendeza vile vile kwa umaalum ni kuyafunga masiku 10 ya Dhulhijja, na maana yake ni masiku 9, kwa sababu siku ya Eid, siku ya 10 ni haram kufunga. Kwa hivyo wanaposema ulama siyamul ashri, kuyafunga masiku 10, wanakusudia 9. Ndio Ibn Hajar atatueleza huko mbele kwa nini yanaambiwa ni masiku 10 wakati pana siku ya 10 ya Eid haifungwi. Wanasema hili tamko limezingatia wingi. Ukisikia siyamul ashri, funga ya masiku 10, bimaana siku nyingi katika hizo 10, nazo ni siku 9, kwa kuwa siku ya 10 haifungwi, ni Eid, kama vile ayamu tashriki, siku 11, 12 na 13 ni haramu kufunga siku hizo kwa sababu ni ayamu al-Eid. Kwa hivyo inapendeza kufunga katika 10 la mwanzo la Dhulhijja, isipokuwa ile siku ya Eid inaharamika kuifunga. Kwa nini? Li hadithi Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, na hii ni kwa hadithi Abdullah Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu عند الإمام البخاري. يقول عبد الله بن عباس قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم, na hili ni lafzi la Bukhari hili, mal amalu fi ayamin afdalu min al-amali fi hadhihi, yani al-ashra. Qalu wala al-jihadu? Qala wala al-jihadu illa rajulun kharaja yakhturu binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay'in. Anasema Mtume alayhi salam, mal amalu, haikuwa amali, fi ayamin, katika masiku yoyote yale, afdal, ni bora zaidi amali hiyo, min al-amali fi hadhihi, kuliko amali katika masiku haya, yani al-ashr. Anakusudia Mtume masiku 10 ya Dhulhijja. Qalu wala al-jihadu, wakasema masahaba, hata jihadi basi, jihadi pia haifui dafu. Qala wala al-jihadu, hata jihadi vile vile inazidiwa nguvu na amali inayofanywa katika moja ya siku 10 za mwanzo za Dhulhijja. Illa, Mtume akavua jambo, isipokuwa kuna mtu hapa, huyu amali yake ni bora zaidi kuliko amali inayofanywa katika Dhulhijja. Illa rajulun, isipokuwa mtu mmoja, mtu ambaye kharaja yakhturu binafsihi, ametoka anaihatarisha nafsi yake, wa malihi, na mali yake. Mujahid, mtu ametoka anakwenda kwenye jihad, amejitoa muhanga yeye mwenyewe na mali yake, anaenda kupigania dini ya Allah. Falam yarji min dhalika bishai'in, kisha hakurudi na hilo kwa chochote kile. Huyu ni bora, huyu ni bora, lakini asiyekuwa huyu hamfikii mtu mwenye kufanya amali yoyote ya kheri katika masiku haya 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Waislamu wako wapi na kuyapupia masiku haya? Allah Allah ibadallah, niikumbushe nafsi yangu na kuwakumbusha na nyinyi, haya masiku 10 tunayazungumzia yako mbele yetu, yanakuja hapo mbele yetu.
Ni wiki ijayo, pengine kuanzia Jumatatu itakuwa tumo ndani ya kumi la mwanzo la Dhulhijja. Tusilale katika amali. Amali tunayoiweza tuipupie, kwa sababu amali inayofanywa ndani ya masiku hayo ni bora kuliko mujahid, ila yule ambaye wasifu wake umetajwa wasifu maalum. Kwa hivyo Qur'ani ni wakati wa kusoma Qur'ani kwa sana, kufanya dhikri, kuleta dua, swala za faradhi kwa jamaa, qiyamul layl, kuamka usiku, witri kuikithirisha, swala za sunna qablia, baadia, salatu duha. Wakati wa kupambana ndio huo. Bali atasadduqu, watu wafunguke, wajitolee katika mali, watoe sadaqat, ni wakati wake huo, na mengineyo katika khairat wa taat. Waislamu wakithirishe. Tunakumbushana mapema, masiku haya bado hayajaingia, yako hapo mbele. Usije ukasema sijui, nilikuwa sijui tarehe mimi. Maana ndio kawaida yetu sisi, tarehe za mishahara twajua kweli kweli, mwezi huu wa 28 huu au 31 huu, kwa kuwa ni maslahi. Lakini kuchunga tarehe kwa mambo ya kiibada wala hatujui. Sasa una hoja, nishakwambia uliohudhuria Ijumaa hii Dhulqaada ni 27 leo. Hesabu sasa, ikiingia Dhulhijja mwezi ukiandama, usicheze shekhe, ni fursa hiyo ya kufanya amali. Katika hili jambo la kukithirisha amali katika mwezi huu wa Dhulhijja, maulama wanazungumzia bilkhusus kwamba yustahabu asiyamu kadhalika, inapendeza mno funga katika masiku haya, yafaa kama nilivyosema. Na hapa nitamnukuu Imam al-Hafidh Ibn Hajar kwenye Fathul Bari, anasema ustudilla bihi, pamejengwa hoja kwa hadithi hiyo, hadithi ya Abdullah ibn Abbas ndio anayekusudia. Ustudilla bihi, pamejengwa hoja kwa hadithi hiyo, ala fadli siyami ashri Dhulhijja, juu ya fadla ya funga ya siku 10 za Dhulhijja, lindiraji saumi fil amali salih, kwa sababu ya kuingia funga katika maana ya matendo mema, funga inaingia. Kisha akasema rahimahullah, wastushkila bitahrimi saumi yawm al-Eid, na pakaletwa ishkali kwa kule kuharamishwa funga ya siku ya Eid. Kuna ishkali hapo, yani ikiwa tunaambiwa tufunge masiku 10 na siku ya 10 ni Eid, inakuwaje sasa na kufunga Eid ni haramu? Anasema al-Hafidh, pamekuja mushkeli hapo kwenye kuharamishwa kufunga siku ya Eid. Anasema wa ujiba biannahu mahmulun ala al-ghalib, na pamejibiwa kwamba hakika jambo hilo limebebwa juu ya wingi tu, bimaana kufunga siku 10 ni kufunga siku nyingi katika hizo siku 10, na si lazima uifunge siku ya Idi, kwa kuwa siku ya Idi haifai kufunga. Kwa hivyo maana yake imependezeshwa kufunga siku nyingi. Kwa Arabu ukipata 9 na kama ulikuwa unatafuta 10, hiyo ndiyo 10 kwao. Wakasema ashru siyamu ashrin, funga za 10 la mwanzo la Dhulhijja, lakini utafunga 9 kwa alianza saumu ya tarehe mosi. Lakini inafaa kufunga baadhi ya siku kama hutofunga zote, ukafunga Jumatatu yake na Alhamisi zake, ukaamua kufunga mwenyewe siku ya Arafa ambayo itakuja maelezo yake huko mbele. Na mwingine akataka kheri zaidi akafunga siku zote 9 kutokea tarehe mosi mpaka siku ya Arafa ya tarehe 9.